Hello, mambo vipi? Karibu tena Hello Happy. Asante kwa kuendelea kuniunga mkono. Kama umgeni karibu, ukivutiwa bonyeza neno subscribe. Ni bure ndugu zangu, mnisapoti. Sasa basi, kama kawaida yangu, nikiwa nanyosha, nikiwa vimeumana wanaita wenyewe, mawazo yanakuja. Ni kwamba kwa aliyepata hii kazi au anatarajia kuifanya hii kazi, ni kazi kidogo ngumu. Ninachokusisitiza, ulivyotoka nyumbani ulikuwa na lengo. Lengo labda la kununua kiwanja, kununua sijui pikipiki, sijui chochote ambacho ulikuwa umekipanga. Ukitua hapa, sahau shida zote za nyumbani. Shida za nyumbani haziishi Afrika. Haziishi ndugu yangu. Ukisema kila dakika wakikuomba hela utume, hutafanikisha. Kuwa mbinafsi. Naongea hii kwa mfano halisi. Mimi wakati najipanga kununua kiwanja changu cha kwanza, nakumbuka nilikuwa na 300,000 ndani. Wakaniambia nyumbani kuna wadogo zako wako shule hawana ada. Niliwaambia sina hela. Sina hela. Hela ninayo na roho inaniuma, natamani kuwasaidia. Lakini nikifikiria hapo nilishakaa miezi 7 kwenye nyumba ya mtu sijalipa kodi. Na nilisema nikipata tu kazi nataka ninunue kiwanja. Nilisema lazima nilitimize hili. Siendi nje ya hapo. Na nilifanikiwa. Kwa hiyo nakwambia, fanya hivi, mambo yakishavurugika hapa, huwezi tena kuendelea na kazi. Angalau ndani ya miezi 3 pambana pata kiwanja. Nenda zako Mbagala Mbande, Kuna sehemu nazijua viwanja bei rahisi tu. Tanzania bei rahisi viwanja. Nunua kiwanja chako milioni 1.5 au milioni 1. Jenga angalau kachumba chako kimoja. Umeshindwa rudi. Mbele lima mboga mboga, pika maandazi, fanya mama ntilie. Maisha yataendelea. Single mother, umeachwa na boyfriend sijui. Ndugu yangu, kuna watu wameacha ndoa zao wamekuja hapa. Wewe uko hapo unang'ang'ana na boyfriend. Shauri yako. Ni hayo, miezi mbaki mwezi mmoja na kitu. Jitahidi, jipange, omba Mungu, andaa passport, fanya maamuzi sahihi. Hautapoteza chochote ukiingia hapa. Ndani ya miezi 3 hata minne mitano, ukishindwa umerudi hujapoteza kitu. Ni hilo. Wamama wa nguvu, tupambane. Tuonane baadaye. Usipo subscribe, Mungu anakuona.